Kwa hiyo tumeielekeza mamlaka yetu TRA ihakikishe inapokwenda kukusanya kodi haitumii lugha isiyakuudhi katika kukusanya kodi, haitumii nguvu katika kukusanya kodi. Na ndio kwa sababu tulianzisha kitengo cha elimu ndani ya TRA kwa lengo la kumwelimisha mwananchi umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia hata wanapopeleka bili yao au mahitaji ya ulipaji wa kodi, ni lazima pia apate elimu ya kodi hii imefikiwa kwa kiasi gani. Hakuna sababu ya kumlazimisha. Maelekezo hayo tumeyatoa kwa TRA. Mimi nasema wafanyabiashara wote nchini, pale ambako kuna malalamiko, tumeunda chombo pia ambacho kinasikiliza malalamiko ndani ya TRA yenyewe, lakini pia inapoonekana hata ndani ya TRA usikilizwi, Wizara ya Fedha ipo ndio yenye mamlaka na TRA yenyewe. Wana uhuru mkubwa wa kwenda kwa kiongozi mkuu wa eneo hilo, anaweza kuwa mkuu wa wilaya kwenye ngazi ya wilaya, mkuu wa mkoa kwenye ngazi ya mkoa, ili kulalamikia jambo hili, na hatimaye mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya atachukua hatua ya kuona kwa nini kumejitokeza tabia hiyo. Bado nirudie tena, TRA, fanyeni kazi yenu kwa weledi, endeleeni kuwa na mazungumzo na wafanyabiashara. Na tulichogundua sasa ni kwamba kila mmoja anaona umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuendelea kuhamasisha kulipa kodi, kuendelea kutoa elimu ya kulipa kodi, lakini pia hata tathmini yake isionyeshe viwango vikubwa zaidi ya mtaji ulioko pale. Na ilipotokea pale mkoani Lindi, wananchi wote mmeona hatua kali tulizochukua dhidi ya meneja wa mkoa, afisa mwenzake, maafisa wenzake wote wawili ambao walikuwa wanalazimisha wananchi kulipa kodi isiyokuwa na uhalisia. Lakini pia tuliwaondoa kazini wale ambao walikuwa wanafunga maduka bila utaratibu na bila kutoa elimu. Kwa hiyo hatua hizi zitaendelea kuchukuliwa kwa yeyote ambaye hatatumia utaratibu mzuri wa kukusanya kodi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa kauli hii niendelee kuwasihi wafanyabiashara.